Ambayo wakati mwingine haihitaji haraka ya hukumu, bali inahitaji muda wa kutafakari. Kuna safari ambazo mtu akizijua vizuri anaweza kubadilisha namna anavyotazama jambo fulani. Hii ni simulizi ya kumbukumbu, elimu, urafiki na tafakari kuhusu safari ya baadhi ya vijana wa Kiislamu katika kutafakari elimu ya dini yao.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Miaka ya shule ya msingi Mkuranga. Nilipokuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mkuranga kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1987, darasa letu lilikuwa na Wakristo watatu tu waliokuwa ni Veronica Mchiwao binti wa Kimakonde, Deogratias Emmanuel Msukuma na Mnyamwezi, naye Kazimbaya Makwega Mpogoro. Wakati huo walimu wengi walikuwa Wakristo. Mwalimu Muislamu ninayemkumbuka vizuri alikuwa ni Mwalimu Sita pamoja na mkewe. Nakumbuka vizuri idadi hiyo kwa sababu enzi hizo Mkuranga kulikuwa na nguruwe pori wengi sana. Wakati mwingine mitego ya wawindaji ilipotoa majibu yake, baadhi ya majirani walikuwa wakifaidika na nyama hiyo. Lakini kwa Mwalimu Sita hiyo haikuwa sehemu ya maisha yake ya chakula. Kwa wale wanaokula nyama hii, niseme tu kwa kumbukumbu za mila ya baadhi ya maeneo ya pwani ya Tanzania, nyama ya nguruwe inapopikwa pamoja na ndizi za pwani kama vile mkono wa tembo na mzuzu, kisha ikaungwa kwa nazi au futa, watu wanaoifahamu husema kuwa ni chakula chenye ladha yake ya kipekee. Huenda taarifa hizi Sheikh Abubakar Zuberi, Sheikh mkuu wa Tanzania, hajawahi kukutana nazo, kwa sababu haya ni mambo ya maisha ya pwani ya Tanzania kama vile Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, lakini Korogwe habari hizi hazipo.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Vijana wa madrasa na shule. Darasani kwetu kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wanaijua vizuri dini yao ya Kiislamu. Mmoja aliitwa Muhammad na mwingine aliitwa Nuhu. Katika jamii nyingi za Kiislamu mtoto alikuwa akisoma shule ya kawaida na pia madrasa. Wengine walifanya vizuri katika mifumo yote miwili, wengine upande mmoja tu, kulingana na Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Muhammad alikuwa anafanya vizuri madrasa, lakini shuleni hakufanya vizuri sana. Nuhu alikuwa anafanya vizuri madrasa na shuleni pia. Hamisi Isa alikuwa anafanya vizuri shuleni, lakini madrasa hakufanya vizuri sana. Ukiangalia mfuko wa mwanafunzi anayefanya vizuri madrasa, mara nyingi ungeweza kukuta madaftari ya shule pamoja na juzuu za dini ya Kiislamu. Wakati mwingine, wakati wa mapumziko au mwalimu akiwa hayupo darasani, unaweza kumkuta amekaa pembeni akiimba au kusoma kutoka katika juzuu yake. Huu ulikuwa ulimwengu huo, shule na dini vikiwa pamoja.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the streets, moving up and down
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
It's a cold winter month, moving barefooted down Willow Street, man. His father is relaxing in the best bar in town, asking them to fill up his glass, man. His mother is kissing on another man. If you really don't want no children, why you have them? If you can't care for them, why?
Kukutana tena na Nuhu. Mwaka wa 1992, miaka 6 baadaye, nilikutana tena na Nuhu pale mtoni kwa Aziz Ali. Nilikuwa nasubiri gari ya kwenda Mbagala, jirani na bekari ya mikate. Ghafla nikasikia mtu anaita, "Kazi mbaya, kazi mbaya." Niligeuka na kumuona Nuhu, yule rafiki yangu wa shule ya msingi Mkuranga, mwanafunzi aliyekuwa akifanya vizuri darasani na madrasa. Nikamuuliza, mbona upo huku? Nikamuuliza, mbona uko huku?
Akanieleza kuwa hapo kwa Azizi Ali ndipo mama yake alipoolewa ndoa yake ya pili. Mkuranga ilikuwa kwa baba yake na alikuwa amekwenda kumsalimia mama yake, lakini kwa wakati huu alikuwa Zanzibar akisoma masomo ya dini ya Kiislamu. Nikamuuliza, unasoma shule gani? Akanitajia jina la shehe mmoja ambalo sikulihifadhi vizuri kwenye kumbukumbu zangu. Nikaanza kumuuliza habari za wale tuliosoma nao shule ya msingi Mkuranga, mmoja baada ya mwingine. Wale waliokuwa sekondari akanieleza, na wale waliokuwa bado Mkuranga pia akanieleza. Baada ya hapo tukaagana, mimi nikarudi nyumbani Mbagala na yeye akapanda basi kuelekea Forodhani ili apande feri kwenda zake Zanzibar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
Nilipokuwa ndani ya basi kuelekea Mbagala nilianza kuwaza, hivi hii shule ya dini anayosoma Nuhu iko wapi? Nilikuwa na picha kwamba labda anasoma nyumbani kwa mtu tu. Sikujua kwamba nyuma ya safari hii kulikuwa na mfumo mkubwa zaidi wa elimu.
ووالد وما ولد.
Kutoka Zanzibar hadi Misri. Miaka ilipopita, safari zangu za Mkuranga zilinipa taarifa nyingine kwamba Nuhu sasa alikuwa ameendelea na masomo ya dini ya Kiislamu katika chuo kikuu huko nchini Misri. Moyoni nikamkumbuka yule kijana wa zamani wa Mkuranga aliyekuwa akiitwa kwa jina la utani, huku yeye mwenyewe akicheka, Nuhu Cheupe Dawa. Jina hilo lilitokana na umahiri wake wa namna alivyokuwa akijulikana na wenzake. Kijana mfanyabiashara kwa msikiti wa Mabox. Mwaka 1998 nikiwa Mtoni Mtongani, kulikuwa na biashara za binti Makwega karibu na msikiti wa Maboksi. Pembeni kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa akifanya biashara ndogo ndogo huku akisoma elimu ya dini ya Kiislamu. Biashara yake ndio ilikuwa tegemeo lake, ilimsaidia kupata nauli na chakula, na wakati wa masomo ulipofika alikuwa akifunga duka lake na kwenda kusoma. Akirudi anafungua tena biashara zake akisubiri wateja huku akisoma juzuu zake. Siku nyingine muda wa kwenda kusoma ulifika, lakini wateja hawakuwapo. Kijana huyu unigeukia na kusema, Makwega, naomba niazime shilingi 10,000 nitumie nauli na pesa ya kula kwa siku 2 au 3. Kesho jioni nikifanikiwa kuuza biashara yangu au mpangaji wangu akinilipa kodi mapema nitakurejeshea. Hawa ni ndugu zetu, tunawafahamu vizuri na wao pia wanatufahamu vizuri. Nilianza kutafakari sana kuhusu namna elimu hii inavyotafutwa na vijana hawa. Kukutana na BAKWATA wilayani Lushoto. Mwaka 2016 Rais John Pombe Magufuli alimteua Kazimbaya Makwega kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Lushoto. Akiwa Lushoto alikutana na viongozi wa dini, hasa viongozi wa BAKWATA wilaya hiyo. Kupitia katibu wa BAKWATA alifahamiana na shehe wa wilaya hiyo. Baadaye alifika hadi nyumbani kwake.
Siku moja shehe huyo alifariki dunia. Walikwenda kumzika Rangwi nyumbani kwake. Huko walikutana na mazingira yaliyomshangaza sana. Kulikuwa na nyumba aliyokuwa akiishi pamoja na madarasa pamoja na mabweni machache. Maelezo yaliyotolewa yalikuwa kwamba hapo nyumbani kwake alikuwa akipokea wanafunzi wa dini kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na hata nchi jirani. Aliwafundisha na kugawana nao chakula alichojaliwa kupata. Ndipo nikamkumbuka rafiki yangu Nuhu Cheupe Dawa. Kumbe na yeye alipitia mazingira kama haya kusoma elimu ya dini ya Kiislamu.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ولا يظلمون فتيلا.
Hoja ya Lukozi Sekondari. Siku nyingine katika ziara ya kata mbalimbali Lushoto walifika Lukozi. Katika mkutano huo viongozi mbalimbali walihudhuria wakiwamo viongozi wa dini. Mchungaji mmoja wa kanisa la Walokole akauliza, katika shule zetu za sekondari za umma wilayani Lushoto, walimu wa masomo ya dini ya Kiislamu wameajiriwa na serikali. Kwa nini masomo ya dini ya Kikristo hayana walimu kama hao? Mwenyekiti wa halmashauri ya Lushoto ambaye alikuwa Mluteli, Mheshimiwa Lucas Shemdolwa alijibu. Alisema kuwa hili ni kweli, lakini mfahamu kuwa kwa miaka mingi ndugu zetu Waislamu walikuwa wakisafiri kwenda nchini Kenya, maeneo kama Lamu na Mombasa kuitafuta elimu ya dini hiyo. Hali hii ilisababisha baadhi ya watoto kuacha shule na wakati mwingine kukutana na mazingira yasiyo salama. Ndiyo maana tuliomba kibali maalum kwa mkoa wa Tanga, tukapewa kibali hicho. Ndiyo maana walimu hawa wapo katika shule zetu. Niliposikia jibu hilo nikamkumbuka tena Nuhu aliyekuwa akisoma kule Zanzibar.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
The Christian who shirks his temporal duties shirks his duties towards his neighbor and even God, and jeopardizes his eternal salvation. Let Christians follow the example of Christ, who worked as a craftsman. Let them be proud of the opportunity to carry out their earthly activity in such a way as to integrate human, domestic, professional, scientific, and technical enterprises with religious values, under whose supreme direction all things are ordered to the glory of God. So that religion makes a vital synthesis between all the details of what we do, whether we pray or go to Mass, or whether we go to the office on Monday, whether you are a shoemaker on Tuesday, whether you are a civil servant on Wednesday, whether you are a taxi driver on Thursday, all those activities, and especially as husband and wife, father and mother, your religion unites all of them.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Unaona ndula tu zinashuka. Leo unakuja kokoko, kesho champali, kesho kutwa unapiga Nike, wewe unapiga hivi mpaka mwisho unapiga Adidas ya Messi. Omba gari. Umeelewa? Ukiona unaomba kupitia vitu kama hivi na upewi, havikuwa kheri kwako. Mwenyezi Mungu yeye ukimuomba anakupa kila unachoomba, lakini anakupa kheri. Umeelewa vizuri? Unaomba keki tu, mimi sijawahi kula keki tangu nzaliwe. Ukitoka hapo kigeuka unakutana na kisheti ndio chako. Maana ungekula keki ungetuongopea hii keki inatoka Unguja, kumbe imetengenezwa hapo.
Funzo kwa viongozi wa BAKWATA. Kumbukumbu zote hizo zilinirudia baada ya kusikia kuhusu utenguzi wa Sheikh Warid Kawambwa. Suala kubwa hapa si mtu mmoja pekee, bali ni kutafakari safari nzima ya elimu ya dini ya watu wanaohusika nayo. Vijana wengi wamepitia mazingira magumu ili kupata elimu ya dini hiyo. Wengine wameishi mbali na familia zao, wengine wamejitegemea kwa biashara ndogo ndogo, na wengine wameomba misaada hiyo ili waweze kusoma.
Tumalize hadithi moja.
Hii inaonyesha kiwango kikubwa cha kujitolea kinachopaswa kuthaminiwa.
Babu istihbabi ihtimami ala alqiraa. Huu ni mlango wa usunna wa kujifanyika kwa kusoma Qur'ani.
Elimu nyingi za dini zimekuwa zikitolewa katika mazingira yasiyo rasmi, majumbani kwa mashehe, kwa rasilimali chache na kwa kutegemea juhudi binafsi.
Sawa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amweke radhi, kala amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa na hawajakusanyikana watu fi baiti min buyutillahi, katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Mungu, yatluna kitaballahi, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanadurusishana bainahum, kati yao, illa isipokuwa nazalat alaihimus sakina, huwateremkia faraja, wa ghashiyatuhumur rahma, na inawafunika wao rehma ya Mungu, wa haffatuhumul malaikatu, na huwafunika malaika kwa mbawa zao, huwa wadhakarahumullahu, na huwataja watu wale Mwenyezi Mungu, fi man indahu, katika wale wanao almalaul a'la.
Hii hali inahitaji mfumo bora zaidi. BAKWATA na taasisi zingine za dini zina wajibu wa kujenga mfumo rasmi na yenye ubora wa elimu ya dini, kuwasaidia wanafunzi wenye uwezo wa kiakili lakini wasio na uwezo wa kifedha, kusimamia ubora wa walimu, kuhakikisha mazingira salama na yenye heshima kwa wanafunzi. Safari ya Nuhu kutoka Mkuranga hadi Misri inaonyesha kuwa mafanikio yanawezekana, lakini mafanikio haya yasibaki kuwa hadithi ya wachache wanaojitahidi peke yao. Tafakari kabla ya hukumu. Kabla ya kutoa hukumu kwa kiongozi wa dini, ni muhimu kutazama historia yake, mazingira aliyopitia na mfumo uliomlea. Maamuzi kuhusu viongozi wa dini yanahitaji busara, haki na uangalifu mkubwa.
Umeelewa na yani malaika anawataja Mwenyezi.
Kisa cha Sheikh Warid kinapaswa kuwa kioo ya kutufanya tujiulize, je, tunawajenga viongozi wetu wa dini katika mazingira bora?
Unaona wale pale wamekaa chini pale wanasoma Qur'ani wale mnajua wale Mungu amewapa kheri watu kwa
Je, tunasaidia vijana wanaotafuta elimu ya dini? Je, tunatathmini safari ndefu wanazopitia kabla ya kufikia nafasi walizonazo?
wala dhikrullahi, kutajwa na Mungu ni jambo kubwa sana. Leo watu wanakaa
Mwisho wa yote, funzo kubwa ni moja tu: tafakari kabla ya hukumu, kwa sababu nyuma ya kila kiongozi kuna safari, nyuma ya kila safari kuna historia, na nyuma ya kila historia kuna watu waliowahi kujitolea ili mtu huyo afike hapo alipo.
mbunge kaja yani raha kuna watu wanakaa kutajwa na subhanahu wa ta'ala. Wewe hatakutajwa na Mungu, kutajwa na Mungu, wewe hata kutajwa na huku mtu yoyote. Sawa bwana. Na uwafunika wao malaika kwa mbawa zao, hafatuhumul malaika, na malaika uwafunika wao kwa mbawa zao.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye
Kwetu upo. Kumbuka, tafakari kabla ya hukumu, safari ya elimu ya dini na funzo kwa viongozi wa BAKWATA. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.